तेरे बिना क्या वजूद मेरा।
Okay, saluti moja kwa moja hadi kwa mashabiki wangu wa Burundi, mashabiki wangu wa Oman, mashabiki wangu wa Uganda, mashabiki wangu wa Kenya, mashabiki wangu wa Kongo, bila kusahau Oman, Marekani pamoja na Canada na nchi zingine mbalimbali kutokea nje ya TZ, yani nje ya mipaka ya Tanzania. Basi nambari yangu ya kibiashara ikiwa ni 0713098636. Basi na kama unanitafuta nje ya mipaka ya Tanzania ni vema ukaanza na kodi ya +255 then ukamalizia 713098636. Tunasema ukifanya hivyo itakuwa ina sound good sana. Lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice na Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bam bam, yani burudani ipo katika mahala pake.
हम तेरे बिन।
Ben bir kolonya getireyim.
Hii tunaita ni wiki ya kukata kiu ya burudani. Yaani nitawapeleka mpera mpera, nitawapeleka faster faster bila kuweka maneno mengi, moja kwa moja tupo katika sehemu ya 83 ya Love and Secret. Na hii ikiwa sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Wengine wanapenda kuita The Voice of Africa.
Hale geldi kadın.
Basi
Hayriye teyze. Ali hocam seni
Yuda pale aliambia kwamba mwalimu wale anaweza kumuokoa Sevda. Hata mtoto wake angemuokoa, sema hakujua kwamba kuna bomu lipo kwenye gari.
oğlunu da kurtar.
Basi heri ya kusikia kauli, anajua inawezekana binti yake anatekwa kutokana na dhambi ambazo ametenda mume wake miaka 20 nyuma iliyopita, miaka 5 nyuma iliyopita. Anambia Haria, yote ni kwa sababu yako. Mwanangu ametekwa kwa sababu yako. Boxer, naomba niletee mwanangu. Niletee mwanangu tafadhali. Piga kelele sana, jaza mtaa, watu wanazidi kuongezeka. Mwambia yote yanatokana haya kwa sababu wewe ndio umeyataka haya. Basi tulia, tulia. Kunywa kwanza hii hapa. Kunywa tafadhali. Binti yako atapatikana, kuwa na amani.
Biz burayı
Wakati mama anapiga kelele, binti yake alikuwa yuko na Ali. Anaambia wazazi wangu sio atakuwa wapi? Sio atakuwa kwa Yugal, sio atakuwa nyumbani, hata sijui. Alitaka kuwapigia simu lakini bahati mbaya simu ilikuwa imezima.
buldum.
Aliambia sikuchaji simu yangu. Ambia ise. Basi ilibidi atulie kwenye gari.
En kötü beni bırakırsın artık.
Basi sawa. Kimya kilitawala kidogo.
Yani
Yaani nataka kusema kwamba tachukua taxi, unaonaje?
taksiyle de gidelim canım, ne olacak? Gitmem. Taksiyle de
Au sitaenda?
annemleri ararım, onlar gelir.
Nitawapigia simu wazazi wangu kwamba nipo kwa Tuğçe.
Yani.
Si ndio? Sitaenda eh?
Hı?
Niambie basi. Binti anatamani kuzungumza na Ali muda wote. Basi walifika mtaa wa kina Ali, nyumbani kwa kina Tuğçe. Anashangaa kuona watu wamejaa. Ambaye nini kimetokea pale? Alipoangalia vizuri muone mama yake. Sema mama, Sevda, subiri kwanza.
Sevda.
Yaani gari hajasimama, Sevda ameshashuka. Mama. Tayari anamshangaa binti yake anakuja akiwa salama salimini. Ya Sevda, oh mwanangu, binti yangu mrembo. Ulikuwa wapi mwanangu? Oh jamani mwanangu. Basi walikumbatiana hivyo. Yuko akiangalia namuona Ali. Ali ndiye ambaye amemuokoa Sevda. Binti yangu jamani, nilikuwa na mashaka sana, nilikuwa na wasiwasi. Nikamwambia mama, mimi niko salama.
İyisin değil mi kızım?
Uko sawa binti? Uko sawa mwanangu?
Merak etme.
Nikamwambia niko sawa baba, wala usijali.
Ali kurtardı beni.
Ali ameniokoa. Kwa mara nyingine tena Ali anaokoa maisha ya Sevda. Kitendo hiki kilimuumiza kidogo Duygu. Ilibidi amshukuru tu kwa ishara kwamba nakushukuru kwa kuniokolea mwanangu. Moyo moyo huko anasema pole kwa kukuulia mwanao. Basi Duygu kwa hasira anaondoka. Hii tukio alipendi, hapendi kuona ukaribu kati ya Ali akiwa yuko na Sevda.
Çok korktum.
Ulitutisha sana mwanangu Sevda.
Gidelim.
Hadi evde
Twendeni ndani basi tukazungumze, hapa watu wengi. Basi binti akawa anapelekwa ndani ya nyumba ya Tukche, huku akiwa anamwangalia Ali akimshukuru kwa wema ambao amemtendea, na Ali akiwa anamsindikiza kwa macho. Mdogo mdogo anaingia ndani. Basi Yudavadi naye kupiga jicho pembeni, anamwona mrembo wake yule, ikabidi naye aanze kumfukuzia na mwendo wake ule ule, mwendo wa kipapa. Sema kila shetani na mbuyu wake. Basi watu walitawanyika. Huyo ting huyo onyesha tabasamu kidogo.
Sana numaramı vereyim mi?
Nikupe namba yangu ya simu
O da nereden çıktı ya?
ya nini?
Bir şey olur beni ararsın.
Namba ya simu ni ya nini? Pengine kuna kitu ambacho kinaweza kutokea siku yoyote ile kukusaidia.
Niye bana?
Kwa nini kinitokee kitu?
Aa, sana bir şey olmazsa ben kimi kurtaracağım?
Sasa kikutokea kitu nani atakusaidia?
Kurtarırsan kurtar, bana ne ya?
Sen beni sevmiyor musun?
Sen?
Ina maana unipendi? Mimi sikupendi. Wala sikupendi mimi.
Küs.
Küs.
Küstüm.
Basi nimekasirika kama unipendi.
Ay, şapşala bak ya.
Jamani mwangalieni huyu.
Kendine
Eti amekasirika kweli.
Pilot.
Pilot.
Pilot. Hı.
Pilot ye.
Yeter be kardeşim.
Inatosha kaka.
Başına döndüm ya.
Siwezi kuvumilia hili.
Kim söyle?
Nitajie nani ambaye amemuua baba yetu.
Oğlum sen beni dinlemiyor musun lan?
Ambaye kwa nini hutaki kunisikiliza lakini
O işten bir şey çıkmadı dedim ya.
nimesema hakuna kitu kama hicho tena.
Nasıl bir şey çıkmadı?
Unasemaje kwamba imefail? Una maana gani?
Madem Erniko'yu Ali Güloğlu vurmadı,
Sasa kama Ali hajamuua Erniko, niambie nani ambaye amemuua Erniko? Kama pilot ondoka.
Da silahşörlük oynadığın çapulculardan biri.
Hata sisi pia tunawatafuta watu ambao walimuua Erniko.
neden vermiyorsun adını?
Nataka kutaja jina lake.
Yoksa o
Watakuwa ni watu wako, si ndio eh?
Alakası yok.
Hakuna kitu kama hicho.
Biz de onun peşindeyiz.
Hata sisi tunamtafuta mtu ambaye amemuua Erniko.
Talat'ı aramasını
Tulikuwa tunamsubiri Talati aweze kuongea. Ndio maana tulitega mitego yote hii.
sen durduğunu san
Lakini wewe ndio ambaye umeharibu kila kitu.
telefonla
Uliwahi sana kuongea na Talati.
ya sana bir hedef gösteriyorlar. Sen de hemen
Talati alikuonyesha goli na wewe ukaamini. Alikuwa amekudanganya tu. Ulikubali vitu vya kijinga.
Talat yalan söylemiş dedim ya.
Akasema Talati alinidanganya.
Ne demek yalan söylemiş?
Una maana gani?
O satmış asımlarına.
Yeye ndo ambaye alimpeleka Erniko. Yeye ndo ambaye alisababisha mauaji ya Erniko.
Yoksa başka hedef kendi...
Na akaamua kunitaja jina la mtu mwingine. Lengo ikiwa ni kusevu nisije nikamuua na yeye.
Üzülme lan Vedat. Er ya da bulacağız Erniko'yu.
Usihuzunike. Muda si mrefu tampata mtu ambaye amemuua Erniko.
Bu Talat telefonda konuştuğu adamı
Hebu tumtafute yule mtu ambaye alikuwa anaongea na Talati kwenye simu.
Nasıl bulacağız pilot?
Tunazidi kumpata. Tutampataje mtu ambaye ameongea na Talati?
Bakacağız.
Kaambia sijui, lakini siwezi kukataa hili, naamini kwamba tutampata.
Geçecek değiliz ya. İlk kez ipin ucuna bu kadar yaklaştık.
Muda utafika tutamkamata mtu ambaye amemuua
Ben gidiyorum. Nereye?
baba Erniko. Kuna vitu vya kufanya, natoka saizi. Basi kesi ikawa imezimwa kiaina aina namna hiyo. Huku Vedat akiwa na hasira kweli kweli.
Dediklerini almak için senin
Lakini kwa nini watu hao wakuteke wewe wakiwa wanataka kitu kutoka kwa Ali?
sevgilisi falan mı zannettiler acaba?
Pengine unajua nyinyi ni wapenzi ama
Geri zekalılar.
wapuuzi kabisa, wajinga. Mara mlango uliweza kugongwa.
Su içeyim.
Ngoja nikanywe maji basi.
Hadi biz de gidelim artık. Hadi.
Tuondokeni, muda ushafika sasa. Wapi mnaenda?
İşte.
Tunaenda nyumbani.
Ne çabuk onarıldı.
Nyumbani na maana nyumba imeshakarabatiwa tayari.
İşi var kızım.
Bado ukarabati unaendelea.
Garbiyede birkaç gün.
Bado tunakaa kwa Yugali kwa siku kadhaa. Mara Yugali akaingia Sevda.
Öyle korktum ki.
Nilikuwa na wasiwasi sana ise. Nilikuwa naogopa, nikamkumbatia. Ikabidi Sevda ajirudishe nyuma kidogo.
İyiyim, merak etme.
Mimi niko sawa, wala usijali.
Yine o Ali'nin yüzünden değil mi?
Yote ni kwa sababu ya Ali, si ndio?
Başlamayın Uygar lütfen.
Usianze tena Uygar.
Hadi çıkalım.
Basi tuondokeni jamani.
Ben gelmiyorum.
Mimi sitaenda, nitabaki hapa hapa.
Abla sen gelmezsen ben de burada kalırım.
Kama utaenda basi na mimi nitabaki hapa hapa. Utabakije hapa?
Kızım.
Lazima tuondoke wote.
Onları gördün.
Ulitekwa hapa, si ndio?
Ben Sarp'a...
Sikiliza Sapo. Wewe nimpigie simu Sapo aweze kuchukua gari na tuweze kuondoka wote kwa pamoja hapa. Basi muda si mrefu Sapo aliweza kufika akiwa na gari lake. Kwa mbali juu anamuona Ali akiwa amesimama. Ali hampendi sana Uygar. Basi Sevda kwa namna nyingine, kwa sababu wazazi wake wamemlazimisha. Lakini kuna mtu ambaye alikuwa anampiga picha Sevda. Sijajua ni nani. Yale aliyopanda anaelekea wapi. Na mtu alikuwa anachukua information mdogo mdogo. Na pindi gari ilipoweza kuondoka, na hiyo gari iliweza kufuatilia gari ya Uygar nyuma. Sijajua lengo lao ni nini. Naweza kuwa ni watu wa Mr. Kutbey. Tunakuja kwa Duygu kwenye famasi yake. Pilot aliamua kuja kumtembelea Duygu. Ile anaangalia mbele, anamuona pilot huyo hapa. Hakuweza kuamini kabisa. Yaani haamini kile ambacho anakiona mbele ya macho yake. Ni pilot, mtu ambaye aliamini ametekwa.
Bey.
Mr. Pilot, Duygu.
Nasılsınız?
Vipi, unaendeleaje?
Ben iyiyim.
Mimi niko salama, sijui wewe.
Kaçırıldığınızı söylediler.
Walisema kwamba umetekwa. Vipi, unaendeleaje lakini?
Sizi görüp de
Akaambia baada ya kukuona
iyi olmamak ne mümkün Duygu Hanım.
yani kila kitu kinaenda sawa. Sikutekwa, mambo tu madogo madogo yalikuwa yametokea. Sasa ulikuwa wapi?
Ya en ufak bir...
Kulikuwa na matatizo kidogo, lakini tayari tumeshamaliza.
Eczaneye dadanan orada
Kwa sababu yale watu ambao walikuja kuvamia kwenye pharmacy hapa, si ndio?
konuştum ama
Niliongea na Vedat. Ila Vedat alikataa, alisema kwamba sio wale watu.
Siz
Wewe uliongea na Vedat lini?
Vedat'la konuştunuz.
iş yerinize gittiğimde
Ulivyokuwa upo kwenye sehemu yako ya kazi.
Yani siz burada
Yaani unamaanisha pale ambako unakofanyia kazi.
benim iş yerime,
Yaani wewe ulitoa mguu wako hapa mpaka kunifuata kule.
o hangar gibi olan yere.
Akamwambia ndio, liko kama pagala fulani hivi, kama jengo la kuhifadhia hifadhia vitu hivi. Akamwambia hapana.
iş yerim gibi değil de depolarımdan biri.
Mimi sifanyi kazi pale. Yaani ni kama vile sehemu ya kuhifadhia vitu, ni kama ghala tu hivi.
İhracat deposu diyelim.
Tuseme kama vile ni nyumba ambayo nahifadhia bidhaa zangu mbalimbali kwa ajili ya kusafirisha.
Her neyse. Hüdaver ben de merak
Unajua yule pale aliniambia kwamba umetekwa, nilikuwa na wasiwasi sana. Maana furahi. Kumbe na sasa na mimi. Wewe
Beni
ulikuwa na wasiwasi, ni kweli? Kwa ajili yangu?
ettim.
Nikamwambia ndio. Mwamba amini kabisa. Naona kama bahati. Nikamwambia sio kama unavyofikiria.
Benim yüzümden başı diye
Unajua matatizo yametokea kwa sababu yangu. Kwa lazima niwe na wasiwasi. Kwa nilikuwa najisikia vibaya. Huo ndio ukweli.
yüzünden
Pia ni kwa sababu yako Miss Duygu, eh? Sijakuelewa.
sen de kaybolduğundan olduğu için bunlar
Unajua kwa sababu nilikuwa nimepotea,
kimsenin haberi yok tabii.
hakuna mtu ambaye angeweza kulizungumzia ile.
diyorsunuz. Anlatır mısınız artık?
Sasa unafanya nini hapa?
Sizin bu dükkan
Unajua watu ambao walikuja kwenye famasi yako
bir şeyler oldu da
ndio ambao walikuwa wameniteka.
biz derslerini verdik.
Lakini hakuna sababu ya kuzungumzia tena haya kwa sababu hakuna matatizo.
Verdik.
Una maana gani?
Yani
Una maana gani kwamba umewafunza adabu? Namaanisha kwamba tulienda polisi na polisi wamewachukua, tulilalamikia juu yao.
güçlerine biz hani
Kwa polisi wamewachukua.
Niye?
Kwa hiyo hivyo ndivyo tulivyosolve tatizo.
Onlara göre. Her neyse.
Basi sawa.
Tekrar geçmiş olsun.
Basi kila kitu kibaki kama vile nyakati za nyuma zilivyokuwa. Basi wakati naelekea mbele, Platini alikuwa anamfuata nyuma nyuma.
Ya sen
Mbona kama vile unanifuata hivi?
Yani
Anasema hapana, sio kwamba nakufuata wewe.
kip demeyelim de istikametimiz
Niseme labda pengine tunaelekea katika uelekeo mmoja. Unaweza kutangulia tu. Basi tunarudi kwa Mr. Kutbey. Ali aliweza kuja kwenye ofisi ya Mr. Kutbey. Akamwambia karibu sana Ali.
Pilotla meseleyi çözüp kızı...
Naona umemaliza matatizo yako kati yako na pilot.
Evet, onu yaptım.
Akamwambia ndio, nimeshamaliza, lakini bado kuna jambo moja halijafanyiwa kazi.
Hala çöz. Bu iş için sana güvenmiştim ama
Ninakuamini sana. Na nilikuamini.
çözememişsin.
Lakini ni nini? Mr. Kutbey alinyoa. Hiki ni kichupa kile cha dawa ambacho Ali alikichukua kule hospitalini.
Bu ne?
Ambaye ni nini?
Kardeşimin öldüğüne beni inandırmak
Amesema alama za vidole za mtu ambaye alikuwa amekufa pamoja na kakaangu.
veren adamlardan birini
Lengo langu ilikuwa niweze kumpata huyu mtu.
hastanede
Na alikuwa hospitalini.
yanında yaralanmış.
Lakini kama vile watu hawataki mimi nijue taarifa za huyu mtu. Kuna mtu alikuja na kumuua, akaweza kutupa hii dawa ambayo alikuwa amemchoma nayo.
Öldürdüler. Ben de parmak izlerini analiz için bir dostuma gönderdim.
Nilituma fingerprint kwa rafiki yangu, inaonyesha kabisa huyu ni yule mtu ambaye alikuwa ameleta taarifa ya mimi kwamba kakaangu amefariki.
İzleri karardı.
Ndio kakaangu fake, Mr. Kutbey.
Gittikçe daha enteresan.
Amesema hii kesi inaanza kuvutia zaidi.
Bu işi öğren.
Nitajua kila kitu, wala usihofu.
Gerek yok.
Kaambia hapana, sio muhimu tena,
Sen zahmet etme.
wala usijisumbue katika hili.
Biz eskiden burada sırtımızı duvara değil birbirimize dayardık.
Alimwambia usijisumbue katika hili, kila kitu kimebadilika, nitafanya hili jambo mimi mwenyewe.
Korumaya bak.
Wewe jilinde wewe, na mimi nitafanya mambo yangu. Nataka nijue ni nani ambaye yuko nyuma ya hili. Kisha mwamba akaondoka. Ujumbe kafikisha kwamba saizi atahangaikia mwenyewe, hataki kusaidiwa tena. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 83 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper, MAPI DJ Magic Voice, Supernatural Voice. Bila kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 84 ili kuweza kujua nini zaidi kinaenda kutokea kwa Ali pamoja na Mr. Kutbey.
तो खुद से ही हो जाएंगे जुदा, क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो जिंदगी